Communities in the Angata, Barikoi and Lolgorian Trans Mara South. Confirming the incident, the Rift Valley Commissioner Aldi Hassan said over 120 houses were set ablaze during the recent clash, which left more than 260 families displaced. The commissioner issued a stern warning to those fueling the clashes, noting that there will be no sacred cows on matters of security.
Na tumekubaliana ni kusimamisha uhasama mara moja, kusimamisha vita ya aina yoyote katika sehemu hii kuanzia jana, sio leo, kuanzia jana. From yesterday tumesema ya kwamba hakutakuwa na makabiliano aina yoyote. Jambo la tatu ni kwamba wale wote ambao wameathiriwa na wameenda kwa shule pale inaitwa Sankale, tunawahimiza warudi manyumbani kwa sababu tutaweka security katika sehemu hizo ambazo zimekuwa na matatizo. Ni location tatu, na hizo location ambazo zimekuwa na matatizo will ensure that there is adequate or comprehensive security coverage to ensure that hakuna mtu ata infiltrate kuletea matatizo wananchi.
Patients across the country are expected to suffer disruptions in health services starting Monday next week after clinicians reaffirmed plans for a nationwide strike affecting all public health facilities. Kenya Union of Clinical Officers, KUCO, General Secretary George Gibore faulted the Ministry of Health for failing to sign key documents that will operationalize the 2024 Collective Bargaining Agreement, CBA, and a return to work formula. National Vice Chair Boniface Mitambo.